Uhuru Kenyatta sahii ametuacha ako Dubai, lakini bado naweza laumu Uhuru. Uhuru ulitubetray. Kwa nini uliachia huyu jamaa mamlaka? Umefanya Kenya imekuwa mahali pabaya. Uhuru, haungeachia huyu jamaa mamlaka, ungekatalia hii kiti. Uhuru, tunasema wewe ulitubetray, sahii wewe uko nje, Wakenya wanaumia. William Ruto tukumpigia kura, aliiba, hiyo ndio ukweli.
Aliiba. Koome. Aliiba.
Na Martha Koome, badala usaidie Wakenya, wewe unaenda kupitisha mambo ya ushoga. Na tulipeleka financial bill kwa court, akaangusha. Si aliangusha?
Aliangusha.
Oye. Bunge tiri, Bunge tialala, Bunge ria,
Tibim. Tialala. Riap.
maandamano oye! Kwa majina naitwa Nyando. Leo asubuhi tumeamuka na shida sana, tumeamuka na stress mingi sana, na stress yetu ni kuwa tumeona mafuta imeongezwa na 17 shillings. Wakati watu walikuwa na uchaguzi, Ruto alisema hata nyanyasa wa Kenya, lakini leo tunashangaa William Ruto anafanya vitu vile anataka. How can 1 liter inakuwa 210 shillings? Hiyo unataka uishi kwa Kenya gani? Kumaanisha hawa watu wetu wa bodaboda watakosa kazi, hakuna mwenye atapanda pikipiki, hakuna mwenye atapanda gari. Kenya imeisha, hiyo ndio ukweli. Kenya, William Ruto amemaliza Kenya.
Zakayo.
Zakayo amemaliza Kenya yetu. Kenya yetu sahii hakuna vile sisi tunaweza ishi. Ndio maana jana nilienda maandamano kupinga Rais William Samoei Ruto, lakini niliona wengine wakinitusitusi hapa na pale. Naweza kuwa mwendazimu, lakini natetea nchi ya Kenya. Nchi yetu imenyakuliwa na Bwana William Samoei Ruto. Kumbe Uhuru Kenyatta aliona hii jamaa kitambo sana. Uhuru Kenyatta sahii ametuacha ako Dubai, lakini bado naweza laumu Uhuru. Uhuru ulitubetray. Kwa nini uliachia huyu jamaa mamlaka? Umefanya Kenya imekuwa mahali pabaya. Uhuru, haungeachia huyu jamaa mamlaka, ungekatalia hii kiti. Uhuru, tunasema wewe ulitubetray, sahii wewe uko nje, Wakenya wanaumia. William Ruto tukumpigia kura, aliiba, hiyo ndio ukweli.
Aliiba. Koome. Aliiba.
Na Martha Koome, badala usaidie Wakenya, wewe unaenda kupitisha mambo ya ushoga. Na tulipeleka financial bill kwa court, akaangusha. Si aliangusha?
Aliangusha.
Lakini wakipeleka mambo ya LGBTQ, eti mwanaume alale na mwanaume mwenzake,
Jesus Christ.
anapitisha.
Shindwe, shindwe, shindwe. Shindwe hiyo.
Tunaambia Madam Martha Koome, mama yako angekuwa amelala na mama mwingine haungezaliwa. William Ruto, baba yako angelala na baba mwingine haungezaliwa. Mambo yenye mnapitia mnaletea Wakenya ni mambo ya ujinga, mambo ya upuzi. Badala mtengeneze barabara, mnapitisha LGBTQ, eti mwanaume alale na mwanaume mwenzake. Shame on you.
Shame on you.
Shame on you Bwana Ruto.
100 times.
And Martha Koome, shame on you 100 times.
100 times.
Muache upuzi. La mwisho, Kenya tumechoka na William Ruto. Na mimi nataka Raila Amolo Odinga anyamaze, asiongee, aache vijana wake wafanye kazi. Sisi tutajitokeza asubuhi kila siku tuambie William Ruto, hii Kenya si ya mamako, hii Kenya si yako, Kenya ni ya kila mtu, na tumeruhusiwa kufanya maandamano kama Kenya inanyakuliwa. William Ruto, unafaa uheshimu wa Kenya. Wakenya ndo waliamka asubuhi kupiga kura, lakini sasa hii tunashangaa unataka kupandisha bei ya kila kitu vile unataka. Hizo pesa unapeleka wapi? Pesa tangu ingia hapo umekopa 268 billion. Tangu ingie kwa uongozi umekopesa 668 billion. Na kuna kazi yenye tumeona ukifanya na hizo pesa. Unaishingi ukiimba ati Kenya iliachwa na deni, Kenya iliachwa na deni. Deni haikuachwa Kenya, wewe ndio unakuja kukopesa Kenya. Wewe ndio unakuja kuchukua pesa ya Kenya unatembea nayo hapa na pale. Sasa hii si msimu wa siasa. Sasa hii si msimu wa kufanya kampeni. Sasa hii ni msimu ya kufanyia Wakenya kazi, na usiongeze tax.
Kwa Wakenya. Wakenya wanaumia. Bunge hoi!
Oi.
Wakenya hoi!
Oi.
Wakenya wanaumia. Wakenya hawezi afford bei ya unga. Sasa hii Wakenya wengi wanalala na mchele. Ndio maana hata kupata mtoto ni ngumu. Utalala aje na bibi ukikula mchele?
Mchele.
Utalala aje na bibi ukikunywa uji?
Uji. Utapata mtoto.
Utapata mtoto?
Hey.
Hata ile ya pili hautachapa.
Hey.
Sababu gani?
Hey.
Wakenya sasa hii hawezi afford bei ya unga.
Unga.
Bei ya sukari imekuja juu.
Hey.
Sasa hii Wakenya wanakunywa chai yenye haina sukari, hata haina hata maziwa. Wakenya, kusema ukweli, Wakenya sisi tunateseka. Wakenya tunateseka. Tujitokeze nje. Na before baba atengeneze maandamano, eti mimi nasikia watu wakisema bipartisan. Bipartisan ya upusi. Sisi hatutaki mambo ya bipartisan. Hizo hata hatuelewi maana zao ni nini. Maana ya bipartisan nini mnajua Wakenya? Hiyo maneno ya bipartisan sisi hatutaki.
Yes.
Baba, achana na hizo mambo ya bipartisan, hizo ni kuharibu wakati. Wacha watu watoke nje. Watoe huyu William Samoei Ruto kwa kiti.
Zakayo.
Watoe huyu William Ruto kwa kiti.
Zakayo, sio William Ruto, Zakayo.
Zakayo, umenyanyasa Wakenya na sisi tutarudi maandamano.
Yes.
Awamu ya tatu maandamano tutarudi. Hata mimi nimetangaza hapa leo Nakuru, maandamano tutarudi, wapende wasipende. Mapolisi watengeneze tear gas mingi, mapolisi watengeneze bunduki na risasi mingi ya kuua Wakenya.
Yes.
Heri uliwe na bunduki kuliko kukufa na njaa. Kukufa na njaa utakaa siku kadhaa ndio ukufe, lakini bunduki ikikuua siku moja unaenda. Sasa mimi naambia Wakenya, ukisikia baba Raila Amolo Odinga amepiga parapanda, Wakenya watoke nje.
Parapanda.
Tutajitokeza asubuhi na mapema, tutafanya maandamano kuanzia asubuhi mpaka jioni. Baba, leta maandamano. Maandamano ndio tunataka sasa. Hakuna vile tutangoja bipartisan talk yenye hatuoni matunda yake. Hakuna vile tutangoja bipartisan yenye hatuoni maelekeo yake. Tulisikia Rigathi Gachagua akisema ati bipartisan ni waste of time. Hata sisi pia ni waste of time kwetu. Hatutaki mambo ya bipartisan talk iendelee. Hiyo ni madharau, wanabunge eh.
Oi.
Hiyo ni madharau. Tunataka Raila Amolo Odinga aitishe maandamano haraka iwezekanavyo, na watu wote watafunga maduka yao hiyo siku, maana watu wako na njaa, wataingia. Ukifungua duka wataingia wakule. Baba akiita maandamano, bunge oye!
Oi.
Wakenya, hii ni wakati yetu, tupiganie nchi yetu.
Pigania Kenya.
Tuliambiwa maneno ni matatu.
Matatu.
Tuliambiwa maneno ni matatu.
Matatu.
Uhame Kenya, upelekwe jela au upelekwe mbinguni.
Au pelekwe kwa baba.
Sisi hatutaki kupelekwa jela wala kupelekwa exile. Tunataka tuuliwe na William Ruto. Tunataka tuone hiyo mbinguni yenye anatangazia kila siku. Eti afanye tu vile anataka, ukiongea anakutisha na mbinguni. Mbinguni mwenye ako na ruhusa kupeleka watu ni Yesu Kristo peke yake.
Hey.
Si wewe William Samoei Ruto.
Hey.
Mwenye ako na mamlaka ya kupeleka watu mbinguni ni Mungu na Yesu peke yake.
Correct.
Wewe hauna gari ya kupeleka watu mbinguni.
Correct.
Badala usaidie Wakenya, wewe unapea Wakenya vitisho.
Vitisho.
Unapea Wakenya vitisho eti wakiongea unapeleka mbinguni. Heri tuende mbinguni kuliko kukufa na njaa kwa hii Kenya. Kenya hawezi ishi sahihi. Mwenye anapata 200 hawezi ishi kwa hii Kenya sahihi. Hawa watu wetu wa bodaboda wanateseka sahihi, hata walali na mabibi zao, na wanakesha kwa nyumba usiku, wanakesha nje na baridi. Wakienda kwa nyumba akiguza bibi, bibi anadhani ni wilba, anadhani amekanyagwa na tinga. Wanafanya kazi ngumu. Wanafanya kazi ngumu na hakuna mapato. Kenya sahihi tuko na shida. Tujitokeze wa Kenya, tupiganie nchi yetu. Bunge oye!
Oi.
Wakenya oye!
Oi.
Wakenya TV. Mimi nimemaliza nikisema William Samoei Ruto, heshimu wa Kenya. Na ukicheza sisi hii wakati imefika kwenda State House na kupiga wengine matako na ngumi.
Yes.
Wakati imefika kuenda kutoa wengine kwa ofisi na makofi kwa matako yao.
Yep. Yes.
Bunge oye!
Correct.
Waache kuchezea Wakenya.
Tibi.
Asanteni sana.